Baada ya mechi ya jana ya Taifa Stars dhidi ya Zambia, matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwa Watanzania wengi hawakuyapenda kwa sababu matokeo yalikuwa ni 1-1. Tanzania na Zambia kila mtu alipata goli moja, lakini matokeo ya Taifa Stars yaliwaumiza Watanzania wengi kwa sababu ukizingatia Zambia walikuwa wako pungufu kwenye mechi hiyo, lakini pia Tanzania aina mpira ambao walikuwa wanaucheza ni kama vile walikuwa bado wanaogopa wachezaji ambao walikuwa ni pungufu. Sasa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, hasa watu maarufu ambao wengine wanajihusisha na mpira, wengine na muziki, wameonyesha jinsi gani ambavyo wamechukizwa na matokeo yale ya mechi ya jana. Mtu kama vile Izo Business, yeye ameandika hapa kwenye Twitter, ameandika kama kuna uwekezaji wowote ambao serikali ilipanga kufanya kwenye mpira wa miguu, na shauri hizo pesa zitumike kwenye kuziongezea zahanati na madawa na huduma za maji kwa wananchi. Umeona ni jinsi gani ambavyo watu walikuwa wamechukizwa na mambo ambayo yalitokea kwenye mechi ya jana. Privadinho huyu ambaye yupo kwenye timu ya Yanga ameandika, yani tuna goli, timu ipo pungufu all the way, tunapiga back pass, kudelay kwenye maamuzi, poor poor mentality. Kama kuna siku nimeudhika. Alafu Roma Mkatoliki, huyu ni rapper, ameandika inaumiza sana, unaweza usielewe ila amini kwamba inaumiza mno. Nikiri kuwa leo ni mara ya pili maishani mwangu kutokwa na machozi kwa sababu ya soka. Moja, tumetangulia goli moja. Mbili, wako pungufu na red card moja. Tatu, chances za kuongeza goli la pili tumezipata kibao. Au tunapoteza mchezo wazee. Yani kivipi yani? Umeona? Akaweka kama cursor fulani hivi akaandika inauma sana. Umeona? Kwa hiyo ni matokeo ambayo Watanzania wengi hawakuyapenda na hawakuyatarajia kutoka kwenye mechi hiyo dhidi ya Zambia kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanaendelea huko nchini Ivory Coast. Mechi ambayo inafuatia ambayo ni ya mwisho kwenye kundi, Tanzania Taifa Stars itacheza dhidi ya Congo. Ni bonge moja la game. Kumbuka kwamba Congo mechi iliyopita walitoka sare dhidi ya Morocco, na mechi inayofuata Zambia itacheza dhidi ya Morocco na Congo atacheza dhidi ya Tanzania. So yep, tuna pointi moja wa mwisho kwenye msimamo wa kundi. Kundi hilo likiongozwa na Morocco mwenye pointi 4, anafuatia Congo na pointi 2, Zambia na pointi 2, Tanzania ana pointi 1. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata details za michezo, burudani na maisha kutoka ndani na nje ya Tanzania.